Nikaja nikajua kwamba Melodiza is a person who compose melodies.
Oh yes.
Kwa hiyo nipo nikasema kumbe nilikuwa sahihi.
Hatari sana.
Yes, kweli kuja hivyo na kina Kibo Melodiza kuna maono makubwa mengi.
Okay.
Kitu kikubwa sana ni kusapoti vipaji vipya, vizidi kumtumikia Mungu na tuzidi kufika mbali. Yes.
Niliona kuna ma t-shirt ya Kibo Melodies.
Yes, yeah.
Bado unaendelea kutengeneza t-shirts?
Yale bado tunaendelea na watu wanazidi kujivalia t-shirt zao.
Okay. Yeah, na nini ni record label ambayo itakuwa ina wasanii wengi zaidi?
Naam. Kabisa kama nilivyosema hapo kwamba dhumuni na nia kubwa ni kusupport new talents zinazotumikia Mungu na zifike mbali kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Ndio. Oh yes. Okay, namaliza na hii Mwananzambe.
Yes. Naam.
Hii ilikujaje?
Mwananzambe ndio hiyo kibonge wa Yesu.
Aha.
Kwamba kibonge wa Yesu, Mwananzambe ni neno la Kilingala ambayo maana yake kwamba mtoto wa Mungu.
Yep. Okay.
Kibonge wa Yesu, mtoto wa Mungu.
Sawa sawa. Okay.
Naam.
Mwananzambe.
Mwananzambe.
Sawa. Na umekuwa unapendelea sana Lingala.
Ndio.
Haijakupa ile maswali mengi watu huyu si Mkongo huyu?
Hata Kongolizi wengi wamekuwa wakiniuliza na kwenye DM kwamba wewe ni Mkongo? Niambia hapana, mimi ni Mtanzania, lakini lafudhi imekuwa hivi kwa sababu ya foundation ya muziki wangu.
Wakongo wale pale waambie. Ndio.
Nimeanza kujifunza hapo awali kwa hao watu. Nilikuwa napenda sana muziki yao na ndio maana ile lafudhi imekaa ndani yangu.
Okay. Hata ukiimba tu hizi zuku, rumba nini, bado kuna testi fulani ukiwa una sikina sifongo. Hata kuna namna fulani hivi. Yaani nikisikia, yani I say, hatari sana ndugu yangu.
Imekuwa hivyo, imekuwa hivyo, ni hivyo. Naam, naam.
Ulishai kwenda Kongo?
Sijawahi, natamani sana kwenda.
I say, una rafiki wa Kongo mwimbaji?
Wapo wengi sana. Naam.
Wow, amazing sana.
Yeah.
Hujataka tu kwenda labda au kuna kitu kinazuia?
Yeah, tuna plan na tutaenda. Kwamba tutaanza na collaborations, then kuhudumu tutaenda.
Okay. Oh. Sawa sana.
Tutaenda sana.
Shukrani nyingi sana kwa kufika ndani ya Church Breakfast.
Amen. Nashukuru sana.
I say, hatari kweli kweli.
Mungu akubariki sana my brother Boniphase Magupa kwa kutusupport kile itwapo leo.
Haya, napokea. Amen.
Lakini Mungu awabariki Jehova Jireh TV.
Asante sana.
Mungu awabariki mkurugenzi wa hii television na kipindi hiki tunashukuru sana kwa kusupport.
Oh yes. Asante sana.
Mungu awabariki sana wote ambao wako nyuma ya kamera.
Barae, Shivo Master.
Jamani, Mungu awabariki wote ambao wametutazama.
Hatari sana.
Asanteni sana.
Mashoti yote mlikuwa mnayaona hapa, Shivo Master amehusika vyema sana. Good luck yuko nyuma ya kamera na yeye anahakikisha kwamba watu mnapata vitu amazing sana. Umeona bana? Niko na Kibonge wa Yesu. Hatari sana. Wewe ulimkuta tu Melodiza. Tayari bana ikatoka. Sawa sana. Hapo anasema amefeli form 4. Na unapeleka Melodiza.
Hii hapa hii. Nakuja tena. Mtoto wa mama Kibo. Kibo Melody. Melodiza. Melodiza.
Hapo Waite. Hatari sana. Mtoto wa Mama Kibo mmemwona vizuri sana leo. Tumezungumza mengi sana ndani ya Church Breakfast, naamini kabisa tumeweza kuyafahamu mambo mengi zaidi. Ni Juma Kiando. Yes, mzaliwa wa Kigoma, ameishi Mbeya, Mbeya boy. Yote kwa yote anafanya vyema sana katika kiwanda cha gospel. Mambo mengi zaidi endelea kumfuatilia kwenye Instagram account yake. Ni Church Breakfast Jehova Jireh TV, chini ya udhamini mnono wa ngome ya Yesu Kristo kwa muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Mambo ni moto leo ngomeni. Watu.